Ujenzi wa reli nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imeonyesha nia ya dhati ya kujenga reli ya kati katika kiwango cha kisasa, yani standard gauge, ambapo mradi huu umeanza tangu mwezi Aprili 2017 na unatekelezwa kwa awamu tano, na kwa kuwa katika uhalisia tawi la kutoka Tabora Kigoma, Uvinza Msongati na Kaliua Mpanda Kalema ndilo lenye mizigo mingi inayotoka na kwenda nchi jirani kama vile DRC Congo, Burundi na Rwanda. Hivyo basi, kamati inaishauri serikali ifuatavyo: reli hii ijengwe kwa kuzingatia faida za kiuchumi na kipaumbele zaidi kiwekwe katika tawi la Tabora Kigoma, Uvinza Msongati, Kaliua Mpanda Kalema na Tabora Mwanza. B, kuwapeleka kwenye mafunzo zaidi wataalamu ili kuweza kuhudumia miundombinu ya treni za kisasa inayoendelea kujengwa. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kumekuwa na migogoro mingi ya uvamizi wa maendeleo ya viwanja vya ndege na kwa kuwa utatuzi wa migogoro hiyo umekuwa ukigharimu serikali fedha nyingi kulipa fidia na kuchelewesha baadhi ya miradi ya ujenzi wa viwanja hivyo, hivyo basi kamati inashauri ifuatavyo: kuhakikisha kwamba TAA inapata hati za viwanja, kwani kamati imejulishwa kuwa viwanja vya ndege 8 tu ndivyo vyenye hati miliki kati ya viwanja 58 vinavyomilikiwa na mamlaka ya viwanja vya ndege. Bado kuna haja ya kuhakikisha kuwa viwanja vingine vilivyobaki vinapimwa na kupatiwa hati miliki. Che, ili kuepuka ongezeko la gharama za ujenzi, ni vyema serikali kukamilisha miradi ya ujenzi wa viwanja vya ndege vilivyoanza vikiwemo viwanja vya ndege vya Julius Nyerere vya Terminal 3 na kiwanja cha ndege cha Mwanza na kiwanja cha ndege cha Songwe na kulipa fidia kama inavyotakikana. Kampuni ya ndege ATCL. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imeonyesha nia ya dhati ya kufufua kampuni ya ndege Tanzania na kwa kuwa biashara ya ndege inahitaji mikakati mikubwa ya biashara ili kuweza kuingia katika soko la ushindani, kamati inashauri ifuatavyo. Pamoja na shauri zingine, che, ATCL ijitangaze kwenye vyombo rasmi vya kimataifa ambavyo huonyesha safari za ndege za dunia nzima. Aidha, kampuni hii sasa ijipange kuingia katika soko kwa kujitangaza katika vyombo vya habari, majarida na vipeperushi, kujali wateja na kuwa na bei nafuu ili kuhakikisha abiria wengi wanatumia ndege hizi.